Jambo na karibu Teachkrest, mimi ni wadha wako Bi Kerubo. Tunataka tuangalie matumizi ya kwa. Kwa ni kiambishi na huweza kutumiwa kuonyesha njia, nia au kusudi au lengo la jambo fulani. Kwa mfano, nilikula kwa kuwa kwani nilihisi njaa. Sababu ya mimi kula ni njaa. Unaweza kutunga sentensi ingine kwa mfano, nilimchapa kwa kuwa alinisumbua. Utalaaniwa kwa kuwa usikii, utii. Pia kwa huweza kutumiwa kama kiambishi cha ala kwa mfano, alisafiri kwa basi, alichapwa kwa rungu, nilipika kwa sufuria. Pale kwa imetumiwa kudokeza kitumizi kilicho au chombo au nyenzo iliyotumiwa kufanikisha kitendo kutendeka. Pia kwa huweza kutumiwa kama kiambishi kinachoelezea mahali kwa mfano, tulienda harusini kwa Juma, nilienda kwa Kerubo, na kadhalika. Pia huweza kutumiwa kuonyesha kielezi cha namna kwa mfano, tunahitajika kusoma kwa bidii, alitembea kwa madaha, na kadhalika. Pia huweza kuonyesha umiliki kwa mfano, nilienda nyumbani kwangu, utaenda kwao, pale inaonyesha umiliki. Ama pia tunaweza tunga nyingine tuseme, nitalima kwa Yona. Pia huweza kutumika kuonyesha pamoja na kwa mfano, nilikula sima kwa samaki mtamu. What kiliaccompany nayo. Pia huweza kutumika kama tashbihi. Kwa mfano, Yona na Juma wanafanana shilingi kwa ya pili. Pale imetumiwa ili kufanikisha tashbihi hiyo. Pia huweza kutumiwa katika misemo kwa mfano, sako kwa bako, bega kwa bega, tushirikiane. Hapa kwa hapa. Haya, pia huweza kuonyesha asilimia kwa mfano, alipata alama 3 kwa 5. Alipata unga 1 kwa 4, kilo moja, hiyo itakuwa ni robo, na kadhalika na kadhalika. Je, nimesahau nini ambacho unahisi kwamba ingeweza kutiwa pale? Hadi wakati mwingine, nimekuwa na wadha wako Bi Kerubo. Zidi kujifunza nasi. Kwaheri. Mwah.